Very able producer Martin Njoroge Kiptoo, mtu wa Manchester United, jana amefurahi sana.
The Airtel subscriber you have.
PSG. Asalala. Inakuwaje wote hawapatikani hawa sasa? Cha tujaribu, najua unasema never give up. Kwa hivyo acha tuangalie, patanisho ziko nyingi, kwa hivyo inakuwa tu tunaweza angazia nyingine, lakini kabla ya hapo acha nipige break kidogo, usibanduke. Kuna mwingine naye anasema mimi ni Brian, niko Limuru, naomba patanisho na mke wangu. Wacha tumjaribu huyu bwana Brian mara moja tusikie yasema nini. Maana patanisho hapo huwa ni nyingi, by the way, huwa tunachagua zile mbili ambazo tunaona zinafaa kwa hiyo siku. Ikikosekana basi tunaenda kwa nyingine, maana tuko na nyingi sana.
Please enter your complete.
Nasikia pia kuna heavy traffic maeneo ya Mai Mahiu escarpment. Kwa hivyo kama ulikuwa una plan kupitia ile njia basi sitisha hiyo safari yako, chukua another route kwa sababu kuna msongamano mkubwa sana maeneo ya Mai Mahiu. Hii ndio habari ambayo inachipuka sasa hivi. Wacha tujaribu bwana Brian, tusikie naye anasema nini. Ako maeneo ya Limuru. At least hiyo imeingia. Hello bwana Brian.
Halo. Yes,
Habari gani ndugu yangu?
nzuri sana.
Mimi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo hapa jijini Nairobi. Umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako.
Ndio ningependa kupatanishwa na mke wangu.
Aha, nini mmefanyika?
Sisemi ni mke juu sijamlipia mahali, ndio tulikuwa tunapanga.
Aha. Mhm.
Sasa mke wangu ako na kisirani.
Kwa nini?
Kuna tuseme kawaida ya vijana, mi bado ni kijana,
Una miaka mingapi by the way Brian?
niko na 26,
26. Na mke wako
mke wangu ako na 25,
anaitwa nani?
anaitwa Christine.
Christine, okay.
Sasa kuna msichana nilikuwa naye hapo nyuma na tukakuwa naye na urafiki na tukatumia masidini kazificha chini ya nyumba, chini ya kitanda.
Mhm. Asalala. Aha.
Sasa akakuja juu ako kazi, si wote tuko kazi siku za weekend, anakuja tunakaa huko, anarudi kazi.
Mm. Mhm.
Sasa vile alizikuta ikakuwa shida
Yaani bwana Brian unataka kuniambia mke wako alikuja kukutembelea kisha akapata nini, kondomu
Kwa nyumba chini ya kitanda
kama zimetumika ama kama hazijatumika?
nilitumia yako sasa zikabaki, ndio nikazificha hapo.
Mhm. Sasa yeye akazipata.
Yeye akakuja akachokora nyumba akazipata.
Mhm.
Sasa zikaleta shida.
Mm.
Sasa tunashinda tu tukikosana kosana kisirani nini, tukakosa kuelewana mpaka saa hizi.
Mm. Kwa hivyo sasa umeleta hii patanisho ili uweze kumwomba msamaha.
Ili nimuombe msamaha, sina amani.
Mhm. Na mmekuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Saa hii ni miaka 2.
Miaka 2. Kwa hivyo ulikuwa ni kama mke wako tu kusema una plan kumuoza.
Ndio na plani sasa.
Hii ilifanyika lini?
Ilikuwa saa hii ni miezi 2 zimeisha, lakini tulikuwa tu tunazungumza,
Mhm.
lakini hatuko karibu sana.
Mm.
Mamu kisirani kisirani tu, kugombana, kukasirika nini, hatukuwa hivyo tukianza.
Mhm. Mm. Okay, kwa hivyo wacha kidogo niangalie basi tujaribu kumtafuta mke wako. Mna mtoto?
Hapana, ndio tunapanga.
Bado saizi ndio mlikuwa mna katika hiyo shughuli eh? Haya, sawa sawa, subiri hapo kidogo. Sasa mke wako umenipatia namba 2. Kuna unataka nitumie ipi?
Ile ya kwanza.
Ya kwanza 075 eh? Okay, subiri hapo tujaribu kumpigia tuone mambo yako vipi.
Asante.
Usikate simu. Brian, bado uko kwa simu eh?
Yes. Niko.
Haya, shikilia tujaribu kutafuta mke wako sasa hivi eh?
Asante.
Brian. Brayo Kevo. Hao ndio jamaa huwa matatizo sana katika mahusiano.
Please enter your
Tujaribu kumtafuta mke wake Christine tusikie asemaje.
Press star to copy this song as your hello tune.
Christine. Christine.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Mashujaa Day ilikuwa nzuri.
Nani?
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna huu kijana anajulikana kama Brian.
Mm.
Unamfahamu sio?
Eh.
Sasa anasema juzi mmekosana na angependa kukuomba msamaha.
Mhm.
Nini ilifanyika Christine? Hello Christine?
Eh.
Nini ilifanyika?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Manake anatuambia mlikuwa mko na uhusiano vizuri, mmekuwa mkiongea vizuri, lakini kuna siku ulienda pale ukachokora chokora kwa nyumba ukapata sijui ni condom sijui ni nini.
Eh. Eh.
Anasema hiyo ikakukasirisha sana. Sijui kama ni kweli.
Eh.
Haya, yuko hapa kwa line, hebu ngoja uzungumze nayo. Brian.
Yes.
Haya, zungumza na Christine.
Haya. Christine,
Mm.
habari?
Si mbaya.
Sasa mimi nimepeleka simu Radio Jambo, nataka nikuombe msamaha, unisamehe juu mimi siyuko tayari kuachana na wewe.
Wacha nikwambie, unanipeleka aje kwa redio watu wanisikize. Kila mtu anisikize kwa redio.
Ndio watu wajue kwamba nakupenda. Sitaki, siko tayari kuachana na wewe. Mi tangu nianzane na wasichana siwahi pata msichana mwenye amenitosha kama wewe. So nakuomba msamaha, unisamehe tu, tuendelee vile tulikuwa tunaendelea.
Nilikuulizanga hiyo siku kila kitu unaniambia yo mara ya Brian nini ya Sam, kila kitu ya Sam, kila kitu ya Sam. Juzi nikapata blouse kwa nyumba, nikakuuliza ya nani tena ya Sam.
Christine. Christine. Halo? Ati ulipata blouse?
Nilipata blouse kwa nyumba.
Akasema ni ya Sam.
Nikamuuliza blouse ya nani, ati ya Omar Sam ndiye alinunua. Sam ananunua blouse na blouse ya mwanamke.
Sam ni nani huyu Sam?
Brother yake.
Ni ndugu yake?
Uko na makosa kila nikikuja huko nampata na makosa, lakini leo hii nimeamua maneno yake kabisa. Mimi si mtoto yake. Nimeamua.
Utaki habari zake?
Sitaki.
Na
Sasa hauwezi uliza mtu kitu na akwambie kila kitu ya brother yake, kila kitu ni ya brother yake.
kwani wanaishi na huyo ndugu yake?
Hapana, ndugu yake ako kwake, pia yeye ako kwake. Sasa kila kitu nikipata kwa nyumba anasema ya brother yake.
Kwani wewe Christine unaishi wapi?
Mimi niko Nairobi.
Na yeye yuko wapi?
Yeye ako Limuru.
Ako Limuru. Kwa hivyo unamtembelea weekend?
Kila weekend nikikuja huko nikipata vitu kwa nyumba na ni ukweli namuuliza hizi, ananiambia kila kitu ya brother yake. Brother yake hajawahi muuliza. Unajua mimi si mtu wa kuuliza vitu kila kitu. Mtu amekuelezea venye kuko. Sasa mimi nanyamaza tu. Mwenyewe alianza tu jana vile nilikuwa namuulizanga kila kenye naona inamuuliza, anasema hapana. Sasa jana mwenyewe akaanza hiyo maneno. Sawa. Kuna siku nilimpigia, alisahau simu kwa nyumba. Kuna mwanamke alishika simu akasema mwenye simu hayuko. Nikarudia nikampigia tena akasema mwenye simu hayuko. Haya, mwenyewe akakuja akapokea hiyo simu akasema nilikuwa nimesahau kidogo, lakini sijui nani amechukua hiyo simu. Mpaka na leo. Siku nyingine nikapata vitu kwa nyumba, nikamuuliza tena akasema tena ya Brian, ya nini sijui ya Sam.
Ulipata nini hiyo?
Hizo zenye umetangulia kuniuliza.
Akasema ni za Sam.
Na sasa juzi nilitoka huko. Ilikuwa asubuhi. Nikaenda kwa nyumba nikaona blouse. Nikamuuliza hii ya nani? Niambia ya Sam.
Sam anavaa blouse.
Sijui sasa ndio nashangaa, hata unaweza muuliza kama ameniweka kwa Radio Jambo, haina shida. Mimi nitafikiria watu wenye wataongea na ninyamaze hivyo. Kwa hiyo wanijui.
Haya, Brian.
Yes, bwana Gidi.
Blouse ilikuwa ya nani?
Kwa nini hiyo t-shirt hata sio niseme ni blouse, inakaa blouse.
Yaani t-shirt inakaa kama blouse.
Sasa hiyo nguo ni brother yangu ule Samu ndiye alikuwa amenunua.
Amenunulia nani? Ilikuwa mpya.
Ilikuwa mpya, alikuwa anavaanga.
Anavaa blouse ndugu yako? Yaani Brian, ndugu yako anavaa blouse.
Sasa siku moja anavaanga ma-t-shirt, lakini saa ingine yeye anakaanga, yeye akikuta kitu bora imefurahisha ananunua. Sasa siku moja akakuja huku kwangu, aliniachia huku zilikuwa t-shirt tatu. Na hiyo nini yeye anasema blouse imekaa kwa nyumba muda mrefu, hata mimi nilikuwa nafikiria anaionanga. Sasa ilikuwa juzi ndiye akachokora kwa nyumba akaipata, ikaleta shida. Nikamwambia hii hata sio yangu, ni yule brother yangu alikuja naye, lakini hakutaka kunielewa. Ni bibi yangu, ni mtu mwenye haelewi kitu, ni mtu ako na haraka.
Christina, unasemaje sasa?
Mimi nasema wacha akae hivyo.
Mumekuwa kwa uhusiano kwa miaka 2, ni kweli? Christine, hebu zungumza kwa sauti kidogo, mbona unazungumza ni kama uko mbali?
Mimi nakusikia.
Hapana, weka at least weka ninio, weka mouthpiece kwa mdomo ndio nikusikie vizuri.
Sawa, nimesikia dad, brother.
Sasa wewe unataka tumalize hii kesi vipi?
Mimi kesi yenu sitaki.
Si kesi yetu, mimi siko kwa kesi. Mimi najaribu tu kuwaunganisha na Brian. Christine. Halo? Brian, uko kwa line?
Niko kwa line.
Haya, sasa unasikia mke wako ni kama hataki habari zako ndugu yangu juu ya mambo ya blouse na mambo mengine. Unamsemaje sasa?
Mimi ningependa tu nimuombe msamaha, tuendelee juu ni mtu ambaye napenda.
Christina, uko kwa line? Inaonekana ni kama line ya Christine sijui imekatika. Hebu ngoja tu kidogo Brian, usikate.
Asante.
Sijui kisirani inatokea wapi siku kama ya leo.
Please enter your Press star to copy this song as your hello tune.
Maanake nataka kumaliza hii patanisho. Christine, simu imekatika eh? Sasa wewe unasemaje kuhusu hii mambo? Brian anataka kuomba msamaha, anasema kwamba hatarudia hii makosa yake ambayo amekuwa akifanya, umpatie nafasi nyingine moja.
Amefanya vizuri kukwambia, lakini mimi sijawahi kuwa na mwanaume kama huyo. Hiyo ni kitu yenye nimeona.
Kwa hivyo
Kwa hivyo ajipange na wabibi yake.
ajipange. Haya, Brayo, maneno ya mwisho unataka kumwambia Christine?
Yes. Mimi ningemwambia Christine,
Amwambie Christine, ongea na yeye, yuko kwa line.
haya Christine, mimi siyuko tayari kuachana na wewe. Mi bado nakupenda.
Mimi niko
Mi bado nakupenda. Nakaa tu chini ufikirie ile vitu zote tumefanya na wewe, na ufikirie tu mimi kwa maisha yangu, nakwambianga sijawahi kutana na msichana mwenye ananitoshelesha kama wewe. Wewe unanitosha, naomba tu msamaha, unisamee, urudishe chini roho, tuendelee vile tulikuwa. Tafadhali nimekuomba tu.
tuende brother yako akutafutie.
Si hata sio wewe, sio brother yangu alinitafutia.
Tafutie.
Sio brother yangu alinitafutia wewe. Sasa mimi nimekuomba tu msamaha.
Wacha kuwa na hasira mingi.
Tena hasira nyingi.
Tafadhali.
Kila kitu pole, kila kitu nauliza kwa upole na mwenye meno yangu, kumbe mchezea game, mcheze kabisa, muendelee.
Tafadhali. Hapana, sio game. Nimekuomba tu hii nipatie tu last chance, nafasi ya mwisho.
Brian, mimi naomba tu, mimi niko busy hapa.
Eh?
Naenda,
Nipatie tu nafasi ya mwisho.
mimi niko naenda kazi, unajua masaa yangu ndio hii.
Kwa hivyo Christine, nataka tumalize hii patanisho.
Sasa
Wewe uamuzi wako wa mwisho ni vipi?
Uamuzi wangu ni jana.
Jana ndio mlikuwa pamoja ndio ulipata hiyo blouse?
Si blouse, ilikuwa Monday asubuhi.
Ndio. Ehe.
Sasa alinielezea jana, nikasema mlikuwa mnanichezea na sikuwa najua.
Eh. Aha.
Kuuliza kwa upole unasukuma meno nje.
Mm. Mm.
Sasa jana nilimtambua.
Mhm.
Jana ndio nilimtambua, mwenyewe alitambua na nikamtambua.
Eh. Kwa hivyo sasa hivi uhusiano wako na Brian umekwisha ama tuseme namna gani?
Mimi hata nikae venye niko.
Kwa hivyo Brian ajipange.
Sijakataa sahi kila mtu sijui ni kama ni uongo ameniweka hivyo.
Namba kwa nini?
Sijui kama ni kila kitu yenye iko kwa nyumba yake wacha achome ama atupe.
Kwa hivyo sasa utarudi ama utarudi Christine? Nataka kumaliza hii patanisho.
Rudi.
Aurudi. Haya Brian, maneno ya mwisho ungependa kumwambia?
nimemwambia bado mimi Christine, mi bado nakupenda, hata siyuko tayari kuachana. Tafadhali rudisha chini roho. Nimekuomba tu tuendelee vile tulikuwa. Mimi siyuko tayari.
Haya Christine, habari yako ya mwisho kumwambia Brian?
Yangu ya mwisho ni hivyo, sitaki.
Utaki. Haya, asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo.
Ghost,
Yes Brian.
nataka umwekee wimbo ya Aslay yenye alisema samahani waiter, ongeza girasi.
Mimi wimbo niimbie mawimbo, najua wanawekanga wimbo lakini sitaki. Mimi nachelewa.
Haya, kwaherini jamani.